Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kamishina Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala amewataka maafisa na askari wa idara hiyo kufanya kazi kwa weledi na uadilifu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Kamishina Makakala amesema hayo wakati wa hafla ya kuwavisha nishani maafisa na askari wa vyeo mbalimbali wa idara hiyo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo amesema katika kipindi chote cha uchaguzi ni lazima mtumishi anayefanya kazi katika idara hiyo afanye kazi kwa uadilifu, huku akishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Tunapoelekea uchaguzi mdogo mwaka huu na uchaguzi mkubwa mwakani, kikubwa kabisa ni kuongeza uadilifu kwa askari, maafisa wote wa uhamiaji. Uadilifu ndio namba moja, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya kazi pamoja kuhakikisha mipaka yetu inalindwa na inakuwa salama. Wale wanaoingia wanaingia kwa nia njema na wanafanya kazi kwa utaratibu kwa jinsi ambavyo wameomba kuingia nchi hii. Kwa hiyo tunaendeleza kutekeleza ile mikakati ya usalama katika nchi hii kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama katika nchi na kuhakikisha uchaguzi utafanywa kwa usalama, kwa amani kabisa leo, mwaka huu na hata mwakani. Nishani hizi kwetu sisi ni heshima kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua na sisi idara ya uhamiaji mchango katika taifa letu la Tanzania. Imeleta ari kubwa sana kwa askari, maafisa wote na wakaguzi na kuona kwamba kumbe na wao wanatambulika. Hili ni deni kwetu sisi kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi na weledi kwa kufuata sheria na utaratibu na kanuni zote za uhamiaji na sheria za nchi, kufanya kazi na kuleta maendeleo ya nchi. Kama unavyojua sasa nchi imefunguliwa, wageni wengi wanakuja, watalii, wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa hiyo sisi tupo imara na tunaendelea kuchapa kazi na tunaongeza imani aliyotupa Mheshimiwa Rais, tutailinda kwa kuonyesha kwa vitendo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amewataka wakaguzi na askari wa idara hiyo kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kulinda heshima ya idara hapa nchini.
Niseme kwamba kazi mnayoifanya ni kazi mzuri. Tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi wetu, lakini jambo kubwa muhimu sana, nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu. Nyinyi mkiruhusu watu kuingia kiholela nchini, hali ya usalama ya nchi itakuwa hatarini. Lakini pia askofu wakati anakuja hapa alisema kauli, na mimi napenda niirudie. Miongoni mwa mambo ambayo yataifanya idara isiwe bora, isiwe na mvuto kwa wananchi, ni swala la rushwa. Ndio maana Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Sasa twendeni tuisaidie idara kwa kuwa mabalozi wazuri, na wale wachache ambao wanaweza kuharibu taswira ya idara kwa kujihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ikiwemo rushwa, sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuwaambia na kuwanyoshea kidole. Tusisubiri TAKUKURU, tukosoane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wale ambao wana mamlaka kuwachukulia hatua wale ambao walio chini yao wanaofanya vitendo hivyo. Msisubiri kamishna jenerali wa uhamiaji ndio aende kuchukua hatua kwa mtumishi aliye chini kabisa pale. Ndio maana nyinyi RIO mmepewa mikoa, DIOs wamepewa wilaya, wao wakisimamia vizuri watumishi wa idara ya uhamiaji maeneo yao, uhamiaji ita sound, itakuwa na mvuto na wananchi wataona idara hii ni bora na ina umuhimu kuwepo. La mwisho niseme sisi ni maafisa. Kama ulikuwa unalewa kupitiliza, sasa lazima ujue kwamba heshima ya afisa sio kulewa mpaka anayumba baa. Ni lazima personality ya leadership uweze kuihifadhi. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Kiongozi hawezi kwenda kunywa baa alafu watu wote wanajua kwamba sasa afisa mwandamizi ndo ameingia kwenye hii baa. Hapana. Wewe ndio unatakiwa uwe mfano kwa askari na maafisa.
Vitendo vyetu binafsi vinaweza vikapelekea idara ionekane haina mvuto kwa wananchi.
Imeelezwa kuwa nishani hizo zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaongeza ari kubwa kwa maafisa hao kuendelea kufanya kazi zao kwa bidii na weledi. Mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteule.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amewataka wakaguzi na askari wa idara hiyo kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kulinda heshima ya idara hapa nchini. Imeelezwa kuwa nishani hizo zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaongeza ari kubwa kwa maafisa hao kuendelea kufanya kazi zao kwa bidii na weledi. Mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteule.